Imefika, that's my final decision.
So
I don't want to, sitaki kufikiria sana, sitaki kukua, I don't want to go crazy.
utakuwa na mtu mwingine.
Acha tu ifike hivyo.
Tuseme sasa unataka mtoto wangu, watoto wangu walelewe, unaona, watoto wangu wakuja walelewe na mwanaume mwingine, na mimi niko able, mimi si kiwete.
That's my privacy. That's my privacy.
Nimeishi nikiishi maisha yangu nikiambia
We, mimi hii ndoa nimeng'ang'ana, nimeteseka, like I've tried my best to be a good wife.
bibi, nimewahi kukosea, nimewahi kukosea, tuseme tu ukweli, nimewahi kukosea.
We nyamaza, tulia. Hii inaisha leo, juu hii haiwezi, hii inaisha leo.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn how to survive in marriage, how to stay in marriage, when to leave, and if possible, how to read red flags. Taongea mengi sana. Quite blessed this morning to be having this couple with two kids, a very serious family, which I believe was once living happily or thinking so. I don't want to judge them. I've not called them here to fight. We've just called them to try. We talk out because these things do happen. Today is them, tomorrow could be you. And like I always maintain, watch without judging. Because this life, everyone has his own turn. What matters is how you face your issues when your time arrives. Nitaanza na the gentleman. Na thank you guys for coming first of all. And I appreciate the fact that mko calm, mmetulia, and the maturity in you guys. It's very rare upate hivyo. I understand so much has been happening easy within few days that we've not interacted, but yote tisa kumi, we are here. Believe this is your wife and I believe you love him. Na I believe you have a story. Huwa naanza before tufike solution, maybe you can give us the background story ama how you've been all along ndio tufike pali tuko sahi. Asante sana.
Okay, before even I start, your story inanipatia stress sana. For the last 3 days I've not been sleeping. Nikikumbuka tu, okay, I've just come to learn that you just got the good thing. Kama ishaenda ndo unajuanga umuhimu wake, but kama uko nayo si rahisi. Kitu imenipea stress sana, the way we've been living, the happy life. But first of all, before nianze, msichana nampenda sana sana, na I've been dedicated to myself. Sijaipenda hivyo na sijui kwa nini. Nikikumbuka back vile tulimeet kwanza, wife wangu tulimeet na yeye when I was still young, bado najaribu kujituma. Okay, alikuwa anauza manguo, nakumbuka alikuwa anauza manguo on my way pale nilikuwa naingia. Okay, nilikuwa nafanya job, nikitoka hiyo ndio ilikuwa njia, nikienda ndio ilikuwa njia. So unapata I was working like a club supervisor, nilikuwa nafanya kama club supervisor, but mimi lazima, okay, ilikuwa bar and restaurant, so unajua hadi niende asubuhi because I'm a supervisor, inafunguliwanga 6 kutoka mimi bado nitatoka kitu saa jioni hapo kitu saa 12 juu ya kesho. Unajua tulikuwa na shift, we were supervisor wawili. So nikiingianga hiyo asubuhi napata amefungua, nikitoka pia napata bado tu amejituma, so unapata anafanya more than me. So nilikuwa naona msichana, she's the woman that I've been wanting. So kuna hii siku nilikuwa napita hizo manguo alikuwa anauza manguo za watoi, kwa naona manguo za watoi pita, alafu the same same job yenye anafanya, I have a niko na ni kama sister in law, ni kama sister in law wa ni sister in law huyo brother yangu ako ushago, anafanya the same business but hii yake Nairobi. So I wanted kujua kwa udem vile naweza boost juu hizi zake nikiangalia zilikuwa kamera poa na alikuwa anauza bei poa. So kuna time nilikam nikapiga picha nikatumia huyo sister in law, huyo wife wa bro, alizipenda sana, akauliza dem anazichukua wapi? So nilikuja kuinquire kwa udem, akaniambia hii pia anazipeananga hata wholesale nini. So unajua alikuwa ananiambia more about it. So nikachanua ule ile side, nikamwambia uko ushago Na vile unauzanga hizi expensive na si, okay, si fiti vile naona huku, si unaweza kuconnect na dem fulani huku at least mpige biashara. Nikawa connect. So hivyo ndo ikaanza, kaanza kuongea na huyo dem, akaanza kufanya biashara. So nilikuwa nimeconnect. So kuna time nilipita nikamwambia, hey, mwili pia si unapiganga pole, si unajua huwezi fanya kazi kwa bidii, lazima ushukuru pia mwili. Nikakuja nikauliza msichana, mambo sasa unakuanga off lini? Akaniambia, hey, off off. Sasa nikiwa off sio pesa itaniacha na mimi pia niko na, unajua aliniambia yeye ni daughter of a, amekuwa daughter of a single mother, ananiambia pia ni first born, ana support mom, so haizi tamani kuwa off. Kamuuliza mbona? Kaniambia mimi najituma, mimi ni first born, unajua wako nyuma ni wanne, mamangu unajua ni single lady. Okay, waliachananga na babake, so okay, ameshikwa single, sasa ndio support mamake kusupport ama siblings, so hakuwa ana prefer off, ni dem anapenda kujituma. Sasa nikamwambia na hata church, akaniambia Sunday peke yake ndio naendanga church, but saa 8 nakuanga hapa. So ilibidi nimwambie kama kuna siku anaweza kuwa nao, but alijaribu kukataa. So the more tulikuwa tuna chat, tuna chat, tuna chat, tunajua tukaanza kuingiana. Nikamwambia, ah, nimekuita lunch mahali, mimi niko off Monday. Unajua clubs weekends zinakuanga busy, so off yangu ilikuanga Mondays. Basi Monday moja uchukue off, hiyo siku hiyo profit una making inaweza off hata nifanyaje? Nitakupatia hiyo siku, nataka tu tukae tuongee business. Alikataa, mimi pia nikakubali, but nikaendelea kupush kupush. 3 weeks after akaniambia, umekuwa uking'ang'ana na hiyo off yako sana, nini unataka kuniambia? Unataka we have time together, tuweze ongea kwa kazi. Nikamwambia we come come. Tukapatana hiyo siku ya off, tulimeet kitu saa 8, tukaenda kwa bar and restaurant. Hakunywi pombe, na mimi pia okay, mimi huonja lakini yeye hajui, but mimi nilimwambia mimi sikunywi pombe. So tukaenda tukameet, we had our time there, tukaongea 1 2 3, tukabambika na yeye na reasoning yake na wasichana wenye naona saa hii, wasichana nimejaribu kumeet hapa na pale, si dem anapenda sherehe, huyu ni dem anajituma, ni dem ako na goals, ni dem pia hata nikijaribu kuongeza mambo za mapenzi ni mgumu. Najaribu ukitaka tukosane naye, nikianza tu tunachat vizuri, nikiongelea mambo ya mapenzi, hata nimetuma emoji ingine hapo, hata nijibu. Ai, unapata amekasirika. Imechukua time sana. Ndio maana hata nakwambia nauma saa hii nikimlose, kumuingiza box. Just tell me ukatie msichana, na sisi wanaume saa hii tuseme niko na pesa, ukatie msichana. Msichana akatae kuingia box karibu miezi kaa 4, na kuna wasichana wengine warembo. Si unaachanga? So nadhani kumbuka tu hadi hiyo. Bado tu niko na uchungu hadi unaona niko tu emotional, siwezi ongea sana. But hii kitu imeniuma sana.
Na kama unampenda hivyo, what was sending you to the friend kwanza?
Okay, this friend tulijuana naye, this friend tulijuana naye na through yeye. Tu friend nilikuwa naona, baadhi nilikuwa nasikianga sana sana akimpigia, akimpigia, akimpigia. Pengine hata after tumekuwa pamoja tukimove in, nilikuwa napata saa zingine wako pamoja huko soko. Yaani alikuwa close na yeye. So vile alikuwa close na huyu dem, kumbe huyu dem bado alikuwa beshte ya chali fulani tunafanya naye, is my colleague anaitwa Sam. Na huyu dem ndo tukuja hata tuzoeane yenyewe ndio hii kitu ifanyike. Kuna hii time yenye, as I said, huyo beshte yangu alikuwa ameshikwa. Sasa after alikuwa ameshikwa ndo tukaenda kukutana na huyu dem alikuwa hadi na Sam. So unajua after the, unajua sherehe, okay, shetani pia huwezi jua plans zake. You know a devil pale watu wako happy ndiye anaingianga haribu. Mimi naweza sema tu hii ni shetani, but it was not my intention, cause mimi nasema tu kama wewe ni mwizi na kama wewe ni mwizi upatikane. Kuna kama wewe si mwizi unapata hiyo siku ya kwanza ndio unapatikana. Of which mimi kwangu mimi naona tu ilikuwa tu kwangu siku ya kwanza.
Ni temptation yenye hata ungepeleka wa familia Easter na ulikuwa wapeleke Easter jamii.
Okay, familia ilikuwa inafaa nipeleke Easter, sijakataa, and I had told her kitambo. Na nikamwambia it's okay, Easter ni 20th. Si nifanye hii, nilikuwa nishaitisha advance. Na nilitisha advance but it was declined. So hiyo time ya Easter nilikuwa nisha cancel Easter. But unapata the same incident inafanyika siku ya Easter juu unapata huyu beshte yangu anashikwa after kumtoa tunaenda sherehe kwake.
This thing inakuja ina happen, of which inakuwa the reason, inakuja kwa the reason why nili cancel Easter. But mi plan yangu ilikuwa kwenda Easter juu wasi wanakupeleka home man.
Baby girl, kwanza asante kwa kuweza kukuja na kusikiza tu vizuri. Maybe nipate opinion yako na side yako.
Mhm.
Labda bwanako anasema side yake, lakini wewe ndio unajua better, you know your friends better, you know how you've been with him better. Maybe anaweza dhani things have been good but on your side has not been good. Nataka tu open up na ukuwe tu honest bila kufichana, ndio tu find hata solution hapa.
Okay. First of all, nikidate msee, nilionaga red flags hapo katikati, of which I blame myself because I assume, nikasema kuna mistakes naweza rekebisha huko mbele mbele. Rosie have been my customer for the last 2 years. Amekuwa client wangu, nauzanga nguo hivi na wholesale, namuuzia, naenda nauza huko kwao. Pia Rosie amekuwa rafiki yangu wa karibu, namjua one two one two, na zile vitu amekuwa akifanya juu tunaongeanga kama wasichana, kama mothers we do talk. Rosie she hasn't been a good person. Juu atakuja akuambie story, leo nilikuwa huko, nimelala klabu, nimekuwa na huyu msee, leo nimeacha huyu, niko na huyu. So sikujua itafika mahali kama hapo mahali ambapo wamefika. Singejua wangekuja wafanye kitu kama hiyo. Cheating is unforgivable. I have been treating infections and I sahii nashuku ama naogopa nisikuwe niko na ukimwi juu Rosie mwenyewe alikuwa ananiambia hata mwenye amelala na yeye usiku hajui kama ako na ukimwi wala hana. Juu anakuanga amezima most of the time. So huyo Rosie, she's not a mwenye msee hata unaweza tu tamani akuwe karibu na maisha yako ama akuwe involved in your things. I feel so bad. Sijui niseme nini. Actually hata sijui, actually hata sasa hii naogopa.
So hiyo,
Juu I don't know whether I am HIV AIDS, kama niko positive ama sina.
so hata hiyo infection unasema, hata hiyo infection unasema, so unatumianga public toilets. So infection zinakuja, nyinyi wasichana mnakuanga so delicate.
No. Usiniambie kitu kama hiyo mahali imefika hapa.
So unajua infection, hata mimi sijaicheck.
No, no. Cheating is unforgivable. The repercussions that comes with cheating.
But we do test kwa nyumba, so tuna testing ama watu test.
No way. No, no way. No way. Acha nitesti, kama itakuwa positive ni sawa, kama itakuwa negative ni sawa, kila mtu apush na maisha yake.
Unajua unaongea ni kama mimi nakulananga tu nje. So
Now mahali imefika, I can't forgive.
unajua this thing ni kitu ya once.
I can't, I can't, I can't.
Huwezi weka kitu once na ni once na una make decision once.
My mom, acha nikuambie kitu.
Tumetoka mbali.
Si story na kutoka mbali.
Hawa watu hii tumetoka wapi?
Let me tell you. Unaona kama mimi, I'm a firstborn of the family of four.
I know.
We have been brought up by a single mom. Actually, hakuna kitu tulikosa. Hakuna siku tulikaa hivi tukalala njaa. My mom has been a hardworking. So being single si deficiency fulani.
Firstborn wetu ametoka.
It's not a disease.
Firstborn wetu ako? Firstborn wetu huyu.
Haina shida, watoto nitalea.
Si ako playgroup?
I can do it myself. My mom did it for us.
Shule, aya, hiyo shule yenye amepeleka is the best school, the best.
No way.
Unajua ako international school.
It doesn't matter. I can do that.
Ako international school.
So I've been paying rent. Nimekuwa nikilipa rent.
But tumekuwa tukisaidiana.
Wewe umekuwa ukitumia pesa Rosie, mahali imefika no.
Alafu saa hii unaniacha mali saa hii nilikuwa promoted.
I can't even, siwezi hata kupa sikio. I can't, I can't.
Eh?
Mahali imefika, tumia pesa yako na huyo Rosie, you can now have her or marry her, lakini mimi na watoto wangu, I'll take my kids.
Supervisor mimi saa hii naenda kuwa manager. Na kurudia makosa ndio makosa.
Acha tu hiyo ishie hapo juu.
Kurudia makosa ndio makosa.
Sitaki kukasirika.
Tunaweza hata hama kwa hii estate tuende kwa nyumba ingine.
Let me make decision at a cool place, at a cool angle. Nikae na watoto wangu, nitawalea.
Naweza toka kwa hii one bedroom tuingie two bedroom. I can offer to hame hata hii estate.
Hapana, hata uhame mansion, even if you own the whole world now, I can't.
Tunaweza enda hata huko size.
I actually regret the day I met you.
You're my world. Mi sina world ingine.
If I can go back right now, 5 years ago, hata siwezi pitia ile njia nilipitia.
Wewe ndio world yangu.
I regret having you.
So sikia, unasikia vitu unasema, hadi unasema hizo ni gani?
Sina mapenzi yenye imebaki. Hiyo kitu imeisha. Like, hiyo relationship acha iishe.
Watu hii wanataka two of us, walelewe na two of us.
Not necessarily.
Unataka tu wapitie tu kitu yenye unasema ulipitia, ulikuwa unasema kwa nyumba aje?
Hata wenye wazazi mmoja amekufa, mmoja akabaki, they still grow.
Ulikuwa unasemanga aje?
Mahali imebaki acha tu ishie hapo.
Utawahi tamani mtoto wako alelewe na mzazi moja na mimi sijakufa.
No, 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 no. Mahali imefika, that's my final decision.
So
I don't want to, sitaki kufikiria sana, sitaki kukua, I don't want to go crazy.
utakuwa na mtu mwingine. Tuseme sasa unataka mtoto wangu, watoto wangu walelewe, unaona, watoto wangu wakuja walelewe na mwanaume mwingine na mimi niko able, mimi si kiwete.
Acha tu ifike hivyo. That's my privacy. That's my privacy. Well, don't worry.
A manager, a manager.
We usijali. Mimi, I'm at my decision vile nimemake. I love myself, I love my kids, I love my life. Na si lazima ukuwe ili niishi. Naweza ishi hata before nikujue I was existing.
Yeah, so zingine zinasaidia hata kumadvise juu hii ni kitu ya once.
Anyway, mahali imefika, I'll take my kids.
Unaona ni kitu ya once. Me okay, I've learned, people learn through mistakes.
Cheating si kitu ya kuforgiviwa.
Hizo mistakes, you learn through your mistakes.
People learn through mistakes.
This is not the first time.
And this, I think hii ndo mistake.
You have been doing it severally.
I've never, umenipata
Nimekushika mara mingi, nimekushika mara mingi ukiflirt na wasichana.
wapi? Wasichana, unajua kuna kuflirt, ah.
Nasema tu, oh, you'll change, utachange hapo before.
Sasa unajua kuna watu wenye, okay, hakuna. Unaona kuna hiyo kuflirt yenye unasemanga tu hii ni mtu anakusumbua, umepata mtu amekutext.
Hapana, please stop. No, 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 no. Hii makitu mahali imefika, I call my kids.
Unajua kuna hiyo kuflirt.
Unajua I have to respect her.
Yeah.
Akiona hataki hataki, bro. Because wanasema before you make your bed you must lie on it.
But kuna watoto wangu. Jua sasa mimi sijaipenda kwa maisha yangu, na ndio maana sijai zaa nje ya ndoa. Sijaipenda watoto wangu wakuja walelewe na single mother and I'm there, ama wakuja walelewe na labda nikuwe nimekufa, but I'm alive, I'm stable. But unapata tu ati juu ni hasira, mama yake amemake decision juu hizi hasira nini. Unajua tu anaweza ongea and we make things together.
Mami, do you want him back?
Eh?
No, simtaki. I'm okay with that. I'm okay with treating infections. I bring myself for forgiving him the very first time I met him doing that, flirting na wasichana. I'll take my kids.
Flirting is not cheating.
I'll take my kids.
Mi hata hiyo kuflirt hata sikuwa najibu wasichana.
Cheating starts with flirting and you can convince me otherwise. You can't convince me otherwise. Acha tu your story iishie hapo. You can continue, you can do it now freely.
Bro, me, I have no say. I've tried my best. And I have to respect her. Because I believed you knew what you were doing. You were sober, you did it again and again. So I'm sorry for that. Till next time, guys. See you when you see us. Adios.